Una mpenzi?
Hapana, sina.
Hapana, niko single kwa sasa hivi.
Je, huyo aliye mbele yako utavutiwa naye?
Napenda kusikiliza mziki.
Napenda mwanaume awe mkubwa, yani inamaanisha mtu mzima, kama baba fulani hivi kwenye miaka 43.
Karibuni kwenye kipindi chetu cha Love Talk. Leo niko mtaani kwa dhumuni la kuwaunganisha watu kwenye mahusiano. Kwa hiyo nitapata kaka mmoja na dada mmoja hapa hapa mtaani. Kwa hiyo mtu yoyote atakayepita hapa, awe ni dada awe ni kaka. Na dada mmoja anakuja pale. Kwa hiyo ngoja tumsikilize, tujaribu tuone kama tunaweza tukafanikisha jambo letu kupitia kipindi hiki. Huenda kuna watu watapata wapenzi humu ndani. Dada, samahani. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leila.
Una mpenzi?
Hapana, sina.
Utajisikiaje kupata mpenzi kwenye kipindi chetu cha Love Talk?
Nitafurahi kwa maana nipo single, ukinipatia mpenzi nitashukuru.
Sawa. Sasa mimi ninaweza nikakupa mpenzi kwenye hichi kipindi chetu ukapata. Kwa hiyo sasa nataka nikufanyie surprise. Upo tayari?
Niko tayari, lakini mpaka aendane na vigezo ninavyotaka mimi, basi sawa.
Sasa kama hautojali, samani kwa nataka nikufunge kitambaa ili niweze kukupeleka kwa huyo mwenza.
Haya, sawa, nifunge.
Sawa. Vipi brother?
Ase, poa, vipi?
Poa, mzima?
Ah, mimi mzima, unaendeleaje?
Poa, naona umechill, umetulia nini?
Ya, nimetulia bwana, kama unavyoona hali ya hewa hii. Nimetulia peke yangu hapa.
Ehe, sasa kaka.
Na
Hapa mimi niko kwenye kipindi cha Love Talk, sawa?
sawa sawa.
Ehe. Nikuulize kitu. Eti una mpenzi?
Ah, hapana, niko single kwa sasa hivi.
Kwa nini uko single mpaka sasa hivi?
Unajua nimeamua tu kuwa single kwa sababu maumivu yamenizidia bwana.
Ah, manake uliachwa, si ndio?
Sio kuachwa, ila mbali niliamua tu baada ya kuona kwamba mapenzi sio fani yangu, sio nyota yangu, nikaona bora nitulie alone.
Hey, kwa sasa hivi unaweza ukapata nafasi ya kuwa na mpenzi?
Ah, kwa wakati wa sasa hivi maybe, lakini sina wazo kwa hilo. Kwa sasa hivi sina wazo.
Hey, yani nikitaka kukupa mpenzi leo hii kwenye kipindi chetu cha Love Talk, uko tayari?
Ukitaka kunipa mpenzi kwa sasa hivi itategemeana kwamba huyo mpenzi ni wa aina gani, lakini tutaangalia itakuwaje, lakini ni ngumu. Unajua tena nimeshajikatia tamaa kabisa kuhusu wanawake.
Mimi nataka nikufanyie surprise upate mpenzi kwenye kipindi chetu cha Love Talk. Hehe. Kwa hivyo sasa nitakuomba kama hautojali nikufunge kitambaa nikupeleke kwa huyo mpenzi.
Sawa sawa. Ah, basi wanasema bahati nasibu inakujaga, labda inawezekana siku ya leo nikawa na bahati.
Sawa.
Leila, hapa ndo mazingira ambako nimekuleta uweze kumpata mpenzi wako. Sawa? Kwa hivyo ngoja nikuletee mpenzi. Leila, mbele yako kuna mtu na Mr. Kabega, mbele yako kuna mtu.
Okay.
Kwa hivyo basi nitapenda msalimiane.
Mambo
Poa.
mzima?
Mzima, sijui wewe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Huko ulikotoka?
Wote wazima.
Kweli? Okay, nashukuru sana sasa kukufahamu.
Nashukuru pia japo sijakuona.
Utaniona tu, hata mwenyewe natamani nikuone.
Sasa Leila, unaweza ukamwelezea mtu aliyoko mbele yako yukoje?
Kwa jinsi nilivyomsikia sauti na assume kwamba atakuwa mnene kama mbaba fulani hivi kwenye miaka 43, yani age kama hiyo, kwa nilivyomsikia sauti yake.
Kumekucha, kumekucha.
Mister, nadhani umemsikia Leila hapa sauti yake. Ehe, na nataka nikuulize kwamba wewe unadhani Leila yani nataka unielezee huyu binti hapa atakuwaje?
Wanasema kwamba siku zote sauti ya mwanamke huwa inasadifu yaliyomo. Kwa sauti yake jinsi nilivyosikia, Nesa atakuwa ni mwanamke ambaye ni kwanza kala yake atakuwa ni black beauty, na
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
atakuwa ni mwanamke ambaye ana nywele ndefu na masikio yake atakuwa ni mapana kiasi. Ila pia nikivuta taswira ni mwanamke ambaye ana mwili kidogo, umbo kama namba 8 hivi. Yeah. Kiufupi ni hivyo.
Jamani, kama mlivyosikia.
Ndio.
Nina swali nataka kukuuliza hapa.
Sawa sawa.
Unapenda mtu wa namna gani? Je, huyo aliye mbele yako utavutiwa naye?
Kwanza kabisa mimi napenda mwanamke ambaye ana mwili wa kawaida tu. Asiwe mnene sana, asiwe mwembamba sana. Ila ambao wanasema Waswahili portable. Ila pia asiwe mrefu sana, ni mzidi urefu kiasi. Na awe msikivu na mkimya. Ndivyo tu. Na ninavyohisi huyu atakuwa ananifaa.
Sawa. Sasa utamuona pindi mtakapo fungua vitambaa vyenu. He, nakuja kwako Leila. Leila, unapenda mtu wa namna gani? Yaani unapenda mtu wa namna gani? Je, huyo aliyoko mbele yako unadhani utavutiwa naye?
Kwanza kabisa mi napenda mwanaume awe mkubwa, yani inamaanisha mtu mzima, awe mweupe, ila awe ni mtu mzima. Aliosimama mbele yangu, kwa nilivyomsikia sauti, kwa ninavyoassume, nahisi hatanifaa.
Sawa, utamuona pindi tutakapotoa vitambaa mtaonana. He. Sasa nataka nikupe nafasi Leila pamoja na Mr. Kabega hapa mjadiliane hobi zenu, yani mbadilishane, yani wewe ujue huyu anapenda nini na huyu wewe yeye anapenda nini. Naanza na wewe Leila.
Mi binafsi napenda mziki, yani napenda kutoka, yani kuenjoy na marafiki, yani hivyo, yani vitu napenda. Pia napenda kuogelea, kuswimming, hivyo.
Ni hivyo tu?
Ni hivyo tu.
Sawa, nakuja kwako Mr. Aya. Mr., unaweza kumuelezea unapenda nini?
Nakubaliana na hobi zake, lakini hasa nakubaliana ile hobi moja ile ya anapenda muziki.
Aha, sawa. Je, wewe una hobi gani?
Katika maisha yangu mimi huwa napenda sana kutazama movie. Mara nyingine napenda kusikiliza muziki na pia napenda kucheza pool table kama burudani tu kwangu, kwa sababu inanifanya najisikia furaha sana. Ndio vitu ambavyo napenda.
Nadhani tumewasikiliza. Naona kuna hobi moja tu ambayo mmematch nyie watu wawili kwenye sehemu ya maswali, yani love quiz. Nataka niwape maswali mawili tu hawa wageni wangu. Tuna maswali mawili ambayo nitawauliza hawa wageni wangu. Nadhani wako tayari. Swali la kwanza linasema hivi: je, kusema I love you mapema ni sawa? Leila, unaweza kutujibia?
Yeah, ni sawa kusema I love ni mapema, kusema I love mapema ni sawa kwa sababu unajaribu kumwambia yule mtu kwamba unampenda kulikoni ukakaa kimya, mzee hajui kama unampenda. Kwa hiyo ni sawa kusema I love you mapema.
Sawa. Na kuja kwako Mr. Ba. Je, kusema I love you mapema ni sawa?
Kumwambia mtu I love you ni sahihi kabisa, kwa sababu bwana, unapomuona mtu ndio unakuwa na hisia. Kwa hiyo kumwambia kwamba I love you mapema ni sawa tu.
Tunakwenda swali namba 2. Swali linasema hivi: nani anatakiwa kulipia mtoko ule wa kwanza? Mr., naomba unijibie.
Kikawaida kabisa na desturi jinsi ilivyo, mnapokuwa mnatoka out na mpenzi wako au mwanamke wako, mwanaume kwa mara ya kwanza kabisa unatakiwa ulipe out ni ile kwa kila kitu na gharama zote utazilipia wewe mwanaume. Huo ni utaratibu ambao upo na uko wazi.
Sawa. Tunahamia kwa Leila. Leila, eti mtoko wa kwanza kwenye mahusiano nani inatakiwa alipie?
Nategemea na alotaka mtoke. Kama mimi nimetaka tutoke na mtu wangu, nitalipia mimi. Kama ametaka yeye, nitalipia yeye.
Wow, jamani nimemsikia Leila ametujibu hapo. Kwa hiyo sio lazima mwanaume mtoke mwanaume alipe bili. Mwanamke anaweza kalipa bili. Kwa hiyo mwanaume ukitaka utalipa, mwanamke utalipa. Sasa tunakwenda kwenye hatua ya mwisho ya kufungua vitambaa vyenu ili muweze kuonana. Sasa kabla ya kufungua vitambaa, nataka niwape taarifa hii kwamba wewe Leila, baada ya mimi kukufungua kitambaa, kama utampenda kaka yetu hapa, utampa baluni ulilolishika, na kaka kama utampenda Leila utampa baluni. Sawa? Na kama hamtapendana pia utapop baluni. Nadhani mnajua sheria, si ndivyo? Haya. Nitaanza kukufungua kitambaa Leila.
Oh my God! Wow!
Okay.
Nadhani mmeonana, si ndio?
Yes, muonana.
Yeah.
Ehe.
Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Love Talk, sasa tunataka tuone, je, dhumuni letu linafanikiwa? Sasa nawachieni uhuru. Kaka, kwa nini umepasua baruni? Unaweza kutuambia ni kwa nini umepasua baruni?
Kwanza kabisa nimepasua, lakini nimeumia sana kwa sababu nilivyokuwa nikitarajia imeenda ndivyo sivyo. Ambaye nilikuwa namtarajia nimekuja kugundua kumbe ndiye siye. Kwa hiyo nimepasua lakini nimeumia pia.
Sawa, Leila, naona umepasua baruni. Kwa nini unaweza kaniambia kwa nini umepasua baruni?
Nimepasua kwa sababu si mwanaume ambaye nilikuwa namtarajia kumuona kama nilivyokuwa namsikia. Yuko tofauti. Mimi nilikuwa nataka mwanaume mnene, mtu mzima, lakini nikimwangalia naona sio type yangu. Ndio maana nimepop the balloon.
Sawa, kwa hiyo wote hamjamechi, si ndivyo? Sasa nadhani wakati mwingine mnaweza mkapata watu ambao mtamechi.